Kama utarejea kumbukumbu zangu za nyuma, nilisema kwa grupu hili Yanga ikifanikiwa kuondoka na pointi moja au mbili, wewe Bato njoo na fimbo. Tena nilisema niluke kichulachula, naongoza sasa hivi naluka na mguu mmoja mmoja
Kutoka Posta
mpaka kwangu Filibiladi Nkana Intadi ila Muru wa Kongo.
Bwana, kuelekea katika mechi za kimataifa ambazo zinakwenda kupigwa wikendi hii, ambapo Young Africans wataanza siku ya Jumamosi na Simba siku ya Jumapili, kombe la shirikisho. Leo ninaye Mikoi Kisugu. Kubwa tuzungumzie mechi hizo ambazo vilabu vyetu vya Tanzania wanaenda kutupa karata yao ya tatu katika michezo ya kimataifa. Lakini tuanze kwa huyu ambaye anaanza siku ya Jumamosi kabla tujaitazama Simba ambao wanaenda kumaliza siku ya Jumapili. Bwana Mikoi, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu. Yes.
Kama kawaida
Kama kawaida nilivyoniona na afya njema, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ametenda na anaendelea kutenda. Lakini kubwa tuendelee kuombea dua ndugu zetu ambao wao afya sio nzuri, ambao wengine bado wako mahospitali. Kwa kubwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema waweze kurejea ili kuhakikisha kwamba tunajenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini yote kwa yote tumpongeze Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Nafikiri juzi mmesikia uteuzi Wizara ya Michezo, aliyekuwa waziri Dr. Damas Ndumbaro amerudishwa kwenye sheria na kwenye michezo amerudishwa Dr. Paulo Kabudi Kagamba. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nataka niseme tu waandishi wa habari, unaibia muda wenu zaidi ya kama dakika moja dakika mbili. Kwanza lazima tumpongeze Mheshimiwa Ndumbaro kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya. Mimi kama Kisugu lazima nikiri mbele ya maiki, ameweka icon kubwa katika utawala wake, hususan katika waziri wa michezo. Moja, leo unapokwenda kuzungumzia 2027 mashindano ya AFCON, unapokwenda kuzungumzia 2025 mashindano ya ndani ya CHAN, unapokwenda kuzungumzia ubora wa ligi yetu, unapokwenda kuzungumzia ubora wa vilabu vyetu, vyote hivi ukizungumzia katika ubora wake lazima uzungumzie Damas Ndumbaro, kwa sababu yeye ndio alikuwa waziri wa michezo katika hiyo nchi. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Serikali haipangiwi na wala hatuna sababu ya kuzungumza maneno mengi juu ya uteuzi huu zaidi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Juzi nafikiri waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, kulikuwa na tamasha la utamaduni kubwa limefanyika Songea. Lote yale yanafanyika chini ya waziri aliyekuwa Damas Ndumbaro. Tunampongeza, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, lakini nasi kama Watanzania tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema. Ameendelea kuaminika katika Wizara ya Sheria na Katiba, ende akasimame vizuri. Naamini Mheshimiwa Rais ana imani naye kubwa, naye nenda akamwonyesha imani yake kwamba katika namna ya kumteua, kamteua kwa madhubuti kwenda kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anayataka. Tunamkaribisha sana Mheshimiwa Kabudi. Tunamwambia anakuja katika wizara ambayo tayari kuna target kuelekea mwaka 2027. Na imani ana uwezo mkubwa na hakika ana uwezo kukivaa kiatu cha Mheshimiwa Waziri aliyeacha Damas Ndumbaro. Moja ya mafanikio ya Mheshimiwa Ndumbaro, moja, alikuwa anashirikiana sana na wadau wa mpira kwenye nchi hii na wadau wa sanaa katika nchi hii. Ujumla alikuwa anahusiana na watu wa michezo na ndio maana alifanikiwa. Naamini kwa Mheshimiwa Kagamba ni mtu mwelewa, ni mtu msikivu Bwana Kabudi, naamini atakuja kushirikiana na wadau na kulisongesha taifa mbele kuhakikisha matakwa na malengo ya serikali yanakwenda kutumia 2027.
2027. Unapozungumzia waziri ambaye amepita wa michezo, unazungumzia na mafanikio ya Simba na Yanga ambao waliyapata msimu wa mwaka 23-24 kimataifa. Vyote vilifika katika hatua robo finali klabu bingwa barani Afrika. Sasa waziri mpya anaingia, Simba na Yanga haziko katika hali yake kama ambavyo alikuwa navyo msimu wa 23-24. Una kipi cha kumwambia mheshimiwa hapo?
Kwanza nimesema ashirikiane na wadau. Lakini pili, mimi namjua Mheshimiwa Kabudi ni mbunifu. Mheshimiwa Ndumbaro pamoja na naibu wake waziri walikuja na ubunifu wa goli la mama. Maana yake walikuwa wanakwenda kuboost vilabu hivi, kuona namna ambavyo linakwenda kuwaboost wachezaji ili kuona namna ambavyo wanapata nini? Mafanikio. Walibuni, walikwenda kumshawishi mama, mama akawa akakubali, akawa anatoa pesa timu zetu zinapocheza katika mashindano ya kimataifa. Moja ya kufanya vizuri katika vilabu vya Simba na Yanga, goli la mama pesa milioni 5 ilikuwa inachagiza kwa sababu ilikuwa inakwenda kuongeza spirit ya upambanaji wa wachezaji wetu. Mimi naamini, namjua mzee wangu Kabudi, namjua mheshimiwa waziri ni mtu wa namna gani. Waswahili wanasema kipere sasa kimepata mkunaji. Ni mtu sahihi, Ni mtu ambaye anaweza na naamini atakuja kutekeleza malengo ya serikali kuona swala la michezo, kwa maana katika Wizara ya Sanaa mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda barabara. Bwana, tuhamie sasa kimataifa. Young Africans safarini Lubumbashi kumfuata TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo wao unapigwa siku ya Jumamosi. TP Mazembe ambao mpaka sasa hivi hawakushinda mchezo wote katika kundi lao, wametoa sare moja na kufungwa mchezo mmoja, na Young Africans nao vile vile hawana alama yoyote mpaka sasa hivi, wamefungwa michezo yote miwili. Tukianzia hapa kwa mtani wako ambao wanaanza kabla yako Jumapili, hatujakuja kuzungumzia huko. Tuanzie hapa Young Africans dhidi ya TP Mazembe Lubumbashi, na mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba sold out huko Lubumbashi, tiketi zimekwisha. Unaona nini Kisugu?
Unajua hawa mimi ni watani zangu, na mimi mara nyingi nimekuwa mgumu sana watani zangu kuzungumzia katika taarifa zao, lakini niwakumbushe tu jambo moja dogo, tuna jambo zuri sana kwao. Wakumbuke maneno ya msemaji wao wakati yuko airport akitokea Algeria. Wakumbuke maneno ya msemaji wao Alphonse Shaban Kamwe, aliwaambia tunakwenda kucheza mechi ngumu. Lakini na mimi niwaongeze tu, wanakwenda kucheza na timu ambayo mwaka jana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wamecheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inakwenda kutoa maamuzi kwenye vilabu viwili. Mazembe akipata matokeo anafufua matumaini yake ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yanga akipata matokeo anakwenda kufufua matumaini yake ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mechi itakuwa rahisi. Na ukitaka kujua ugumu wa mechi, wewe mwenyewe umethibitisha kwamba mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, tiketi sold out. Brother, wewe Bato, kama utarejea kumbukumbu zangu za nyuma, nilisema kwa grupu hili Yanga ikifanikiwa kuondoka na pointi moja au mbili, wewe Bato njoo na fimbo. Tena nilisema niluke kichulachula, naongoza sasa hivi naluka na mguu mmoja mmoja
Kutoka Posta.
mpaka kwangu Filibiladi Nkana Intadi ila Muru wa Kongo. Wewe ukitaka kujua hilo, ligi ya mabingwa timu 16. Ukiulizwa timu ambayo haina pointi ipi? Ukiulizwa timu ambayo haina goli ipi? Ukiambiwa kwamba timu iliyofungwa magoli mengi ipi? Wana kitu hao? Hapo ndo nawakumbuka ndugu zangu wale Wasongea. Unajua mimi Muislamu, lakini napenda sana kuhudhuria misiba ya ndugu zangu wale wa Kristo, kwa sababu naamini ndugu zangu ni watu wangu wa karibu, ni majirani zangu. Lakini wanafurahi zaidi nikiwakuta Wasongea wamekuja ndio kwenye mapambio wanaimba. Kuna nyimbo moja wanasema tumpeleke, tumpeleke bwana huyo kwenye nyumba ya milele.
Huu ni mwaka wa Yanga kupelekwa kwa nyumba ya milele.
Unasema wewe, mimi nimewakumbuka watu Wasongea kwenye mapambio wanasema tumpeleke, tumpeleke huyu bwana kwenye nyumba ya nini?
Ndio utakosema hivyo.
Ya milele.
Sasa ndio wanapelekwa mtani wako utakaosema hivyo.
Wewe ukimwona mpaka mtu anauza shoka na kwenda kununua wembe, wewe ukaishiwa. Nasikia unatangaza usajili kabla.
Bwana Kisugu hivi
Wewe lete mic zamu yangu naongea, ngoja kwanza, wewe si zamu yangu.
okay, nakuja.
Au bado wewe ndo wale wale. Yanakugusa na kuumiza. Leo msemaji atoke hadharani awaambie watu sasa, aseme je, ni kweli target ya hii timu kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika? Wanatangaza usajili kabla muda usajili fanyaje?
Hiyo tutakuja kuigusia. Lakini Kisugu, hivi uliona nini au ulikuwa na mtazamo gani akilini mwako siku ya kwanza tu kule magrupu yanapangwa ukasema Yanga hii kwenye ile kundi anashika mkia? Ulikuwa unaona nini kwa Yanga? Na kati wengi walikuwa wanaamini kwamba Yanga iko kwenye moto, lakini Yanga ina wachezaji wazuri na viongozi wazuri, lakini wewe ulikataa ukasema Yanga kwenye kundi hili mambo yataendelea magumu. Kuna
Unajua, mimi naamini mpira ni mchezo wa wazi. Shida wa Tanzania wengi ni wavivu katika vitu viwili. Moja, kwenye kusoma, lakini pili kwenye kufanya jambo assessment. Mimi naamini wewe nilifanya mahojiano baada ya group tu kupangwa siku ile ile, Na hiki kinachotokea mimi nilikizungumza.
siku ile ile
Lakini kwa nini nilizungumza? Niliota? Maana yake sikuota. Mimi nilifanya assessment. Baada ya kuiona Dar es Salaam Young Africans, kuna timu inaitwa Al Hilal ya Sudan. Nikaifanyia assessment ya Al Hilal ya Sudan. Sio? Nilivyotoka Al Hilal ya Sudan nikakuta timu inaitwa MC Alger. Nikaifanyia assessment ya MC Alger. Nilipomaliza kufanya assessment ya MC Alger, nikaja nikakuta kuna timu inaitwa TPV Mazembe, nikaifanyia test assessment, nikaja nikakuta Dar es Salaam Young Africans, nikaifanyia assessment. Baada ya kuifanyia assessment, nikajiridhisha kwamba katika hizi timu nne, timu itakayeshika mkia ni hii. Na leo maneno yangu kweli sio kweli?
Mpaka sasa hivi maneno yako yanaonekana kama.
Sio yanaonekana brother. Timu 16 Yanga ndo anazibeba kwa mambo yote. Timu 16 zinazoshiriki klabu bingwa barani Afrika, Yanga ndo anabeba kwa mambo yote. Yanga ndo ana pointi, Yanga ndo ana goli, Yanga ndo kafungwa magoli mengi. Tena aibu unaongezea kabisa goli la 4 kafungwa la Tobo golikipa wao.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mwaka huu shughuli kushne.
Yaani Yanga mwaka huu amekuwa kama ule mchezo wa zamani kula mbakishie baba tu.
Nilikuwa naona msemaji wa Young Africans siku zile magrupu anapangwa kwa anashangilia, asema tulikuwa tunataka yeye.
Utoto ule. Utoto sasa hivi kakuwa umemsikia maneno yake.
Msemaji sasa hivi
Juzi karudi kule Alphonse anaambia tunakwenda kucheza mechi ngumu. Wewe ndio ulikuwa unashangilia wewe.
TP Mazembe kaingia kwenye mfumo tena.
Na ndio maana leo imefika mahala wanawarubuni baadhi ya mashabiki, wanawabeba ili Yanga ikifungwa isisemwe. Mashabiki wa kweli akina Dosa wanaachwa. Mashabiki wa kweli akina Juma Ndevu wanaachwa.
Wadogo zako hao.
Wanachukuliwa wale tu vishakunaku wale, ngoma ikiwepo wao watakakifua mbele. Umeona? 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 Sasa hizi wanapata shida, sijui wako Mbeya, sijui wako Iringa kina Godi.
Safari ya kutoka Lubumbashi mpaka kurudi Tanzania afu umefungwa ndugu yangu ni mbali.
Sio kama we Yanga kule akitoboa, mimi nakuahidi wewe bato pa Yanga katoboa, njoo na chupa uninyoe nywele zangu. Tena uninyolee pale stesheni.
Ni kunyoe.
Hey, njoo na maji wewe bato, njoo na maji, njoo na chupa. Tena chupa yenyewe chagua chupa mbili, aidha iwe chupa ya soda au ya bia. Alafu ile chupa ipasue hivi. Pa!
Sasa uwanja si umejaa, sold out, wanaenda kukaa wapi?
Njoo.
Wakina Mwalimu Yanga wanaenda kukaa kwenye uwanja gani wakati uwanja ushatangazwa umejaa?
Watajua wenyewe, si mwana kulitafuta mwana kulipata.